Before uja release hii ngoma kukawa kuna hizo kama vitiza tiza, kama ndo hivyo wajanja hao, hamna mshamba Kariakoo, wachafu wa roho, watu wamechafuka.
Watu wamechafukwa rohoni. Kina nani hao?
Ulikuwa wamaanisha nini kwenye hizi tiza?
Ni moja ya mistari ambayo iko katika nyimbo. That's why nimeweza kutease watu kwa style hiyo.
Okay.
Lakini kila kitu kina make sense.
Kila kitu mwendani.
Kila kitu kina make sense, yes.
So story sasa huko social media pamechafuka jamani, King kazungumza, King akazungumza, tujamzoea Alikiba bana kuongea, basi atakuwa kweli huyu kakasirishwa huyu. So kuna any story behind kwenye hii ngoma?
No, there's no. Lakini unajua, what I believe ni kwamba kila mtu amejibrand vile the way alivyokuwa anajibrand na watu wamempokea vile the way alivyopokelewa.
Mm. Mm.
So basi mimi naona kama watu wakae hivyo, tusiingiliane katika unaelewa, kwa sababu sasa kila mtu anataka kuwa king yeye, kwa sababu king is always there.
Ah, hoja. You know.
You get it?
Igwe, Igwe, Igwe.
King is always there. Kuna watu walijiita maraisi, kuna watu walijiita wengine makomando, kuna wengine walijiita vitu vingi sana. Kwa hivyo
Mm.
stick to what you are.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hivyo yani ile kitendo cha kufanya manani vitu fulani hapana. Unajua hata rais, nani mfalme akilala watu wanajua amelala.
Yeah.
Mfalme kalala sahi.
Umeona bana.
Na anakuwaga mmoja mpaka afe.
No.